Na serikali ipo katika hatua za mwisho ya makubaliano na Benki ya Dunia kwa ajili ya mradi wa kuboresha miundombinu ya hifadhi zilizopo kusini mwa Tanzania. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa maonesho ya utalii ya Karibu Kusini mjini Iringa, Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema benki hiyo kupitia mradi wa Regrow utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 272. Irene Mwakalinga anayo taarifa zaidi.
Hii itakuwa ni habari njema kwa wakazi wa mikoa ya kusini ambao wamekuwa wakililia miundombinu rafiki kwa ajili ya kuvifikia vivutio hivyo. Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amevitaja vivutio vitakavyonufaika ni pamoja na hifadhi za Ruaha, Kitulo, Katavi, Selous, Udzungwa.
Tunategemea kwamba Benki ya Dunia itatupatia shilingi, nisameheni kidogo, dola za Kimarekani 136 milioni kwa ajili ya mradi unaoitwa Regrow. Mradi huu ni wa kuboresha miundombinu katika hifadhi zetu za kusini mwa Tanzania.
Hata hivyo, Waziri Maghembe amewataka wakazi wa ukanda huo kujiandaa na ongezeko la wageni.
Tunao, lakini bado hatujaweza kujisukuma tukachukua fursa hii ya kupata mapato makubwa kulingana na ubora wa vitu tulivyo navyo.
Naye naibu waziri wa utalii Mhandisi Roma Makani amesema serikali inatafuta fedha za upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Nduli ili kuwezesha kutua ndege kubwa.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba miundombinu inaboreshwa.
Mkuu wa mkoa huo Amina Masenza amewakaribisha wawekezaji kufika ukanda huo wenye vivutio vya kila aina.
Tunatarajia ufunguzi na utambuzi utakuwa wepesi, na hivyo kila mmoja asije kujutia kwamba mbona sikujiandaa mapema.
Wadau wa utalii wakapongeza hatua ya serikali kuboresha utalii wa kusini.
Sababu kama hivi tunajitangaza na kwamba watu wengi wamehudhuria, na bahati nzuri mwaka huu serikali imeleta wanyama hai, kwa watu wengi wamefika.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.